Suala la mihadarati linaendelea kuwa donda sugu katika eneo zima la Pwani. Katika takwimu ambazo zimetolewa hivi majuzi na shirika la kupambana na mihadarati NACADA, takriban watu milioni 1 kutoka kaunti zote 6 za eneo la Pwani wanatumia mihadarati. Katika kaunti hizi, kaunti ya Mombasa na kaunti ya Lamu ikiwa ongezeko kwa vijana wanaotumia mihadarati aina ya heroini ama na cocaine, ili hali kaunti ya Kwale inaongoza kwa wale ambao wanatumia bangi, ili hali kaunti ya Kilifi imetajwa kuwa na watumizi wengi au waraibu wa kutumia pombe. Lakini hivi leo tumekuja katika kituo hiki cha kurekebisha tabia, kituo cha kibinafsi cha Teens Watch kilioko katika eneo la Diani, ambapo katika makala yetu ya leo ya Shujaa wa Wiki tutakuwa tunapata kuongea na mkurugenzi wa shirika hili Cosmas Maina, ni jinsi vipi au mambo yapi yaliyomsababishia labda kuanza kituo hiki. Ikumbukwe kuwa kuna takriban vituo 10 tu katika eneo zima la Pwani, ambazo vituo ambavyo ni vya kibinafsi na ambavyo vinafaa kupambana na swala zima katika kurekebisha tabia ya hawa waraibu. Kwa wale hawajui Cosmas Maina, Cosmas Maina ni nani?
Yes. Nashukuru sana. Mimi ndio director wa kituo cha Teens Watch Center ambacho kiko hapa Msambweni Sub County kwa county ya Kwale. Na mimi nimekuwa ndio director hapa kwa miaka takriban sasa 21 kutoka tuanzishe kituo hichi ambacho ni kituo cha kusaidia waraibu wanaotumia mihadarati na pia wasichana ambao wanarandaranda katika kaunti yetu ya Kwale. Nikianza kituo hiki ni kwa sababu niliweza kuona vijana hususan hapa Kwale wanavyoteseka na janga la madawa ya kulevya na janga pia la ukimwi. Kwa hivyo nikawa nilipokuja niliwapata wengi hawakuwa na makao ama mahali ambapo wanaweza kuja kupata matibabu, mahali ambapo wanaweza kuja kuoga na mahali ambapo wanaweza kuja kupata chakula cha mchana. Na pia sana tulifikiria sana kuhusu kuwazungumzia, kuwafanyia sessions za counseling, kuongea moja kwa moja na kuongea pia na familia zao ili waweze kupata matibabu watokane na janga hili kubwa la madawa ya kulevya. Mimi katika pia uanzilishi wangu nafikiri nilipitia kipindi kama hicho. Kwa hivyo kama ni kutumia madawa ya kulevya, mimi mwenyewe nayajua, nishapitia kipindi hicho, na kwa hivyo ndio wakati huo nilikuwa labda nilikuwa kilo zangu zilikuwa chini, lakini sasa kidogo pia napikiwa nyumbani vizuri na
Oh, ndio ule wakati ulikuwa 1 GB. Hata mtu akikuona anafikiria ni watu watano, kumbe ni mtu mmoja tu.
bado ni vile tunavyoendelea kutengeza mwili na pia twatengeza misuli. So unajua mimi ni mkimbiaji hodari.
Labda kituo hiki ulikianzia hapa ama ulikianzia kwingine ndio ukakuja hapa?
Hichi kituo tulianza hapa, tulianza chini. Bwana Toby, wajua tulianza, tukianza hatukuwa na kituo kikubwa namna hii.
Na.
Hatukuwa na madawati mazuri kama yale umeona.
Sababu saizi naona hata kuna kondomu hapa, kuna nini, kuna
Kuna kila hizi vitu zote hapa nafikiri ndio hutusaidia katika utendakazi wetu. Kuna condoms, kuna sindano, kuna madawa tofauti ambao utaona ambao tunawasaidia wagonjwa wakiwa wagonjwa. Kwa hivyo pamekuwa mahali ambapo ni one stop. Hapa waweza kupata matibabu, waweza kupata chakula, waweza pata kuzungumziwa na counselor. Kwa hivyo psychosocial support, mambo ya structural zote tuna biomedical tunazifanya hapa. Wateja wetu hapa ni wateja ambao wanatumia mihadarati tofauti. Wengine wanatumia heroin ambao ni wengi, hususan heroin ya kujidunga na heroin ya kuvuta na pombe. Kwa hivyo tuna watu aina hiyo ambao wako hapa, na wengine wako kwenye mashule, wengine wako kwenye jamii. Waraibu wetu wanaotumia mihadarati pia wanajihusisha kwa ngono na sengine kwa ngono ambao si salama. Kwa hivyo sisi tunahakikisha wanafanya ngono kweli watafanya, lakini itakuwa ni ngono ya salama. Ndiposa tukawapa kondom za kike na kondom za kiume, zote ziko pale. Kuna female na kuna male, ya kiume na ya kike. Alafu pia tuna sindano ambazo hizi twaziita bomba. Bomba ni kwa wale waraibu wa heroin ambao wanajidunga ama wanajibwenga sindano. Pia wao tunataka kwamba wakijidunga na wakijibwenga iwe ni kubwengaji salama, wasiambukizane virusi vya ukimwi. Kwa hivyo sisi utapata hali yetu ni ya kuweza kuwasaidia waraibu wanaotumia mihadarati, kwanza watoke kwa mihadarati, lakini kabla watoke wawe salama ili wasiambukizane virusi vya ukimwi ambao zachangia kaunti yetu na yachangia pia national government kuweza kupata watu wengi ambao wamepata virusi vya ukimwi.
Idadi ya watu wangapi maybe ambao Mko nao?
Hapa kwa sasa tuna vijana takriban 3,500 ambao wanatumia madawa ya kulevya aina ya heroin, na hao vijana ambao tuko nao ni wale tumewaweka kwa vitabu zetu kwamba tunaweza kuripoti tukasema hawa tuwawasaidia kuweza kubadilika. Lakini kama ujuavyo, shirika yetu tuseme ni moja tu hapa Kwale. Sasa unapata hapa bado hatujamaliza kazi hiyo, na ndiposa sasa unapata kuna wengine ambao hatujaweza kuwachukua na wengine pia wanagoja kupata matibabu. Usisahau pia gavana wetu wa Kwale, Salim Mvurya, alianzisha kituo cha methadone. Tukaungana pamoja kuweza kuwasaidia vijana wapate methadone ambao ni tiba ama dawa ya kuweza kuwasaidia wanaotumia heroin. Na huko pia tuna vijana takriban nafikiri 700 800 ambao wanapata methadone. Na usisahau pia bado tuna wengine kama 2,000 wanaogoja
Siwezi sahau. Naam.
kupata dawa ya methadone. Kwa hivyo nafikiri twajaribu sana kufanya kazi. Hii kazi tunayofanya hapa ni kazi kubwa sana kwa jamii.
Sababu swali langu lilikuwa kuwa mnafanya kazi ya kurekebisha vijana na kuna wale wauzaji wa mihadarati.
Yes. Ni kweli.
Bila shaka lazima mtapata vitisho, sababu ikiwa vijana wote watarekebika, basi kutakosekana soko.
Yes.
Je, labda ushaipata vitisho vyovyote kwenye maisha yako?
Ni kweli. Ukweli wa mambo ni kwamba tushapata vitisho. Nafikiri uliona wakati mwingine ule mwingine nilipatikana na balaa na msiba mkubwa. Moja kubwa ni kwamba mfanyikazi wetu mmoja ambaye alikuwa ni askari walimuua, walimkatakata vibaya sana. Ilikuwa jambo la kuhuzunisha. Mungu amweke pema, mahali pema peponi. Lakini pia gari langu wakati huo pia lilitiwa moto. Ili na wakati huo ilikuja wakati methadone ilikuwa inaletwa, kwa hivyo ilikuwa ni tishio kwamba methadone isianze kwa sababu watu wataacha kununua mihadarati aina ya heroin. Lakini uzuri Mungu ni mkubwa, tuliweza kufaulu, methadone tukaleta, vijana wakaanza kunywa tukiwa na kaunti ya Kwale, na sasa hivi vijana wetu wengine washaoa, wengine wana nyumba zao, wengine wajenga, wengine tumwajiri hapa kwa sababu sisi tumwajiri wafanyikazi takriban 120 ambao wengi ni vijana waliojiingiza kwa mtego wa madawa ya kulevya wakatoka, na sasa ni vijana wanaweza kufanya kazi na waweze kuwa watu wema katika kaunti yetu ya Kwale na serikali yetu tukufu ya Kenya.
Huu ni wakati wa mankuli ya mchana, na labda huenda tukachelewesha jamaa kula hapa. Wanakuja kila siku katika kituo hiki kupata chakula cha bure wakati wa kiamsha kinywa na vile katika wakati wa maamkuli ya mchana. Na kwa sasa tu tutaka labda tujiunge pale nje, tuone baadhi ya waraibu tu hawa ambao wanaendelea kula hapa, na labda tukipata wawili watatu watakaozungumzia labda hizi jitihada na jinsi wanavyo pafaidi pahali hapa, itakuwa muhimu sana. Labda tuelezee hapa tu ni chakula kipi ambacho kipo.
Kwa leo nafikiri kwa upishi wetu nafikiri wapishi wameandaa chakula cha chapati na pojo.
Naam.
Chapati na pojo. Kwa hivyo nafikiri anakabidhiwa ndio huyo kijana. Namba 3 hakuna rebounds.
Hapa kuna rebounds eh?
Namba 3 nani?
Naam.
Namba 4, card number 4. Card number 4 yuko wapi? Namba 5. Namba 5. Haya, si tuko sawa.
Hizi nambari ndo wanatumia kila siku wakija.
Namba 6 hata kwenda hospitali pia. Forward baba.
Number 7.
Namba 7 twende. Leo sona atoka kwa dosi.
Hey, jamaa umechanga, ukija hapo ulikuwa unakasirika, sasa ukishika chakula naona una smile hadi ndani ya mask.
Njoo njoo. Namba 8 hapa basi.
Awali ulikuwa unatumia mihadarati lakini ukaacha.
26
Mimi nimetumia mihadarati kwa miaka 20 na nimeacha kwa miaka 3 nanywa dawa.
25 tumempa. 26 huyu.
Kwa hivyo mimi ni recovery addict na nashukuru Mungu na nafanya kazi
20 19 19.
Naona umeng'ara sana, hata mke amerudi sio?
kwa sasa. Wote wamerudi. Nilikuwa nimekataliwa, mimi familia yangu yote iko abroad, iko England.
Leo kimbia. Sababu nkuwa mtu wa shortwave.
Familia yote iko England ikawa imenitenga kwa sababu ya mihadarati, lakini since nimechange na naona nafanya kazi, support imeanza kurudi.
23 31. Ngoja hii 58 iko mbali.
Hata saa hizi bwana Cosmas Maina yuko on the way ya kunisaidia niondoke very soon. Sitamaliza miezi miwili hapa, nitakuwa nimeondoka kwa nguvu za Mwenyezi
Naam. Naam.
Haya, wacha nichukue.
Mungu.
Kuna mama pia hapa, nadhani Sophie tumeongea naye mara nyingi sana muda mrefu. Ni miongoni mwa wale ambao walikuwa msitu wa Chobingo, sio?
Mambo poa poa. Niko wacha tuongee. Nipe mask yangu pale.
Au kwa Chobingo.
Sina mask sasa inaonekana kwa TV.
Labda tuanze na majina yako, tueleze ulikuwa mraibu miaka mingapi na uliacha lini?
Wasema chukue pale mtoto ule.
Nilikuwa mraibu kwa muda wa miaka 18.
Mbona hujampa soda ule mtoto? Mpe soda ule.
Hivi sasa tangu niache nina miaka 3 Ninashukuru Mungu na ninashukuru Teens Watch na ninashukuru Mr.
Chabi, chap chap basi.
Cosmas Maina.
Na nilikuwa niko mteja miaka 9. Na saa hii nashukuru na kunywa methadone.
Niambie. Ushapata dishi kweli?
Nashukuru nimerecover, saa hii niko fresh.
Yaja.
Mpaka ndo saa hii napata lunch hapa.
Yaja.
Na unasema hapa ukosi kabisa, hata ukiwa wapi, ukiwa Voi utahakikisha wakati wa mchana umefika.
Ni sawa, wacha kula. Kula kula. Wacha kule, wacha mtu akule kwa mtu akitaka kutulia tulie.
Ifika lunch ni mfike hapa. Saa hii ni tujulikane kama tuko hapa full.
Vipi? Siku za chapo upo buda?
Bila shaka chakula lazima buda.
Njoo njoo ule.
Kila laheri.
Sawa basi.
Ni miongoni tu mwa wale waliokuwa waraibu ambao wanafika katika kituo hiki cha kurekebisha tabia kuhakikisha wamepata kile chakula cha mchana na ambacho tu kinafadhiliwa na shujaa wetu wa wiki ya leo ambaye ni Bwana Cosmas Maina.
Nini? Baadaye baadaye. Si leo. Vipi mambo rasi? Wewe nakubali. Leo uko na wadosi wangu wa kamera.
Tutembelee tu idara zingine katika kituo hiki cha Teens Watch tu. Tuanze na majina yako, unaitwa nani?
Mi naitwa Sheila Lucy Lusiri.
Sheila Busiri.
Lucy Lusiri. Yeah.
Unaweka siri sana. Kwa dakika moja tuelezee tu kitu gani kinaendelea.
Mi ni mhudumu ambaye napima watu virusi vya ukimwi, lakini hapa sana sana tunahudumia hawa waraibu wa madawa za kulevya ambao tunawapima baada ya kila miezi 3.
Sisi ni clinical department, so kuna hizo outpatient nani services tuna offer kwa clients wetu wote.
Nafanya kazi kama mshauri hapa na nina deal na wale watu wenye wanatumia mihadarati, haswa unga, inaitwa heroin.
Una deal nao, unawapiga viboko ama una deal nao vipi?
Siwapigi viboko.
Yeah.
Unapania kufika wapi?
Nafikiri miaka 5 ijayo tutakuwa na yani wazo letu ni kubwa, kwa sababu tunataka tuweze kuwa na kituo kikubwa zaidi ya hapa, kwa sababu hiki ni kidogo, tutapanuka. Lakini pia tungetaka kufikia mahali ambapo ni muhimu tupate vijana wachache ambao wanatumia mihadarati wawe wamepungua huku, vijana wetu wawe wamepata makazi, hususan vijana ambao wamejiingiza kwa mtego wa madawa ya kulevya na wakawacha wakanywa methadone wawe wamepungua. Sisi tungeomba ifike miaka 5 ijayo tuwe tunasema Kwale hamna hata mraibu labda anatumia madawa ya kulevya, na kama yuko awe amekuwa chini ya ulinzi wa kuwa kwamba anatumia ngono salama, anajibwenga salama, na pia anapata ushauri na mafunzo katika kituo chetu, na kwamba pia anaweza kujikimu kimaisha.
Na katika shughuli yote hii nzima kwa takriban hiyo miaka 20 ambayo umekuwa ukihusika katika masuala haya, labda mwenyewe ushaipata tuzo lolote, labda kwa serikali umepata tuzo eneo lolote tu tuelezee.
Yes. Kusema kweli nishapata tuzo nje ya serikali ambao nilipatiwa pia honorary PhD na Fellowship University ya kutoka Australia, na pia kupitia kwa Evangelical Missions ya Kenya kanisa, na hiyo ilikuwa pia ni tuzo muhimu. Lakini kusema kweli naomba ya kwamba nafikiri rais wetu wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta ataweza kunikumbuka wakati anapopeana zawadi, kwa sababu hata wakati wa corona nafikiri uliona tulivyofanya mambo mengi huku. Kwa kwanza kituo hichi miaka 22 nimekuwa napigana huku bila kupata msaada ama ufadhili kutokana na serikali kuu directly, lakini nafurahi kusema ya kwamba kaunti ya Kwale tumeshikana mkono, lakini pia hata kaunti ya Kwale pia labda ingeniangalia iseme kuna kazawadi kadogo hivyo anipatie niweze kuendelea kuishi vizuri na vijana wetu hapa, nitafurahi. Kusema kweli si kazi rahisi, ni kazi ngumu, kwa sababu vijana hawa wengine unaowaona walitutukana, wengine walitufanyia vituko, lakini wote ni watoto wetu, na hususan watu wengi hapa wananiita baba lao kwa sababu sana nina hawa vijana. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais pia kwa kuweza hata juzi kumtuma CAS wa Education hapa, ambao ni rafiki yangu sana, kuweza kuangalia mambo tunayofanya hapa, na najua ujumbe alimrudishia, kwa sababu Mheshimiwa Rais pia alitaka kujua vijana wa Kwale wanaangaliwa vipi, kwa sababu tusiangalie mashule tu, ni tuangalie hawa ndio wanaofeed shule, kwa sababu wakitoka wengine hapa wanarudi kwenye mashule, na pia watoto wadogo wengine wapata watoto, watoto waenda shuleni.
Wengine wanapata watoto.
Kwa hivyo kwa sababu wameona hapa ndoa zishafanyika, umeona kuna warembo hapa pia na wanaume hao unaona pia ni gangari, wana nguvu.
Nimeona. No.
Kwa hivyo wengi hapa ni wa kutoa mapacha, si mtu kutoa mtoto mmoja. Kwa hivyo hii ni jamii muhimu sana ya kuweza kuwa nayo.
Naam. Naam.
Asanteni.
Bila shaka ujumbe kabambe sana. Nashukuru kwa muda wako Bwana Maina kwa kutupatia muda kutembelea maeneo haya na vile vile kuweza kuzungumza nawe.
Asante. Yeah.
Amekuwa ni shujaa wetu wa wiki hili ambaye ni Cosmas Maina ambaye ni mkurugenzi wa hiki kituo cha Teens Watch ambacho kinahusika tu na kurekebisha tabia kwa waraibu na haswa wale waraibu wa dawa za kulevya au mihadarati aina ya heroin. Na ni mengi tu ambaye ametujuza kwa nini aliingia katika kitengo hiki cha kupambana na mihadarati na ni kipi kilichomvutia, na vile vile anatuelezea ni huduma zipi ambazo anapeana katika kituo hiki, na hivyo atasalia kuwa shujaa kwa wengi tu, si waraibu pekee, bali pia kwa wale ambao wanahusika na waraibu hao. Mimi ni Tobias Chanji.
Hello, my name is Washington Akaranga. My sign name is this. Today we are going to learn about sports. Coach, coach, training, training, camp, camp, yellow card, yellow card, red card, red card, offside, offside, goal, goal, net, net, stadium, stadium, supporters, supporters, handball, handball.